Ya tarehe 3 mwezi wa 4 2023. Karibu mfuatiliaji wa G&T Online TV. Leo mimi niko hapa Mwenge ambapo nitaenda kwenye kijiwe cha magazeti pale kwa ndugu yetu Said nikapate kusoma taarifa za mbele za ukurasa yale magazeti ya michezo, na nitapata nafasi ya kukutana pale na wadau mbalimbali nao wafanye kuzungumza juu ya kile ambacho kinaonekana kwenye kurasa za magazeti. Hapa ni kijiweni kwa Said na unaona kuna magazeti mbalimbali ambayo yanaonekana hapa, na mimi nitaongea na wadau hapa wapate kuzungumza wao wanatoa tathmini gani juu ya yale ambayo yameandikwa kwenye kurasa za magazeti. Tunao hapa wadau mbalimbali wa michezo na nitaenda kusoma nao kwa pamoja hapa. Gazeti la kwanza ambalo linaonekana hapa juu ni gazeti la Jangwani ambao limeandika vigogo waipeleka Yanga nusu fainali. Vigogo waipeleka Yanga nusu fainali, na hii ni taarifa ambayo imechapishwa kwa maneno makubwa sana. Sasa sijajua hawa vigogo wanamaanisha nini na wametengeneza mbinu gani ili kuipeleka Yanga kwenye nusu fainali. Nitazungumza na wadau hapa wao waseme kama kweli wanaiona Yanga inafika nusu fainali. Brother, mambo vipi?
Safi, habari ya saizi kaka?
Mimi niko poa, habari ya kwako?
Njema kabisa bwana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Said Kize, shabiki wa Yanga Africa Sports.
Ni shabiki wa timu gani? Kumbe hii taarifa kwako ni furaha.
Bila shaka yoyote.
Bila shaka.
Naam.
Bwana, kwa namna ambavyo umeiona Yanga, unaamini kweli Yanga inaweza ikafika nusu fainali?
Kwa jinsi ambavyo Yanga inavyoendelea na mpaka sasa hivi ilivyo, ninaamini kwamba wakifanya juhudi za kuaminika watafika nusu finali na hata kombe watachukua.
Kwa hii iliyo kilichoandikwa kwenye gazeti la Jangwani, wewe unaamini kabisa kinaweza kikatokea?
Kinaweza kikatokea bila sababu yoyote.
Bwana, Yanga bado mcheto mcheto sana. Watu wanaamini huku Yanga sio mzoefu, hajawahi kufika robo fainali. Hii yawezekana ikawa ni mara ya kwanza na akaishia hapa. Wewe unasema vipi?
Hapana, kila kitu ni juhudi na kupambana. Ukipambana na ukifanya juhudi utafanya vizuri. Kwa hiyo hapo ulipopambana mpaka umefika hapo, unajipa moyo zaidi na unaendelea kufanya vizuri, watafika hata sio nusu finali au robo finali, wanaweza kachukua hata hilo kombe.
Wanaweza akachukua hata ile kombe. Brother, hii taarifa inaweza ikathibitika kweli Yanga akachukua kombe la shirikisho?
Hao wanaongea tu maneno ya kujifurahisha basi.
Bwana, mimi nitarudi kwako. Brother hapa anasema haya ni maneno ya kujifurahisha tu, lakini nikiendelea kulisoma gazeti hili wanasema Yanga hawana kujuana, yampiga TP Mazembe mbele ya Katumbi. Brother, wewe ni shabiki wa timu gani? Kwanza mambo vipi?
Salama, vipi hali?
Mimi niko poa kabisa. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Bwana, wewe ni shabiki?
Wa Yanga.
Mbona mmejaa sana leo hapa?
Tumejaa kwa furaha zetu tu kuja kuangalia na yaliyoandikwa kwenye magazeti.
Bwana, jana mbele ya Katumbi pale pale Mazembe amekufa kwake. Hii ina ishara gani kwa mpira wa Tanzania?
Ina ishara nzuri kwamba wanajitahidi.
Nyinyi Yanga sasa mnaiona wapi timu yenu kwenye mashindano haya ya shirikisho?
Kule kwenye mashindano ya shirikisho tunaamini tutafika tunakotaka kufika.
Mnaweza mkachukua ubingwa?
Ubingwa tunachukua.
Brother, ndio inakuja na Yanga hapa.
Mazembe wenyewe wabovu tu.
Bwana, Mazembe wameisha.
Wabovu, hamna kitu. Hamna kitu mo.
Hamna kitu pale. Bwana, mimi narudi tena kwako. Bwana, mimi naachana na gazeti la Jangwani, nataka nitazame gazeti la Mwanaspoti ambalo taarifa kubwa inaandika bwana ndio. Bwana ndio. Yanga yafanya balaa, yaandika rekodi nyingine. Yanga yafanya balaa, yaandika rekodi nyingine. Mimi nataka nizungumze na brother hapa. Nizungumze naye. Kwanza wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mnyama alialia yani. Kindaki ndaki.
Mnyama?
Mnyama alialia kindaki ndaki.
Taarifa hizi ambazo zimeandikwa na Mwanaspoti kwamba Yanga imeandika rekodi kubwa ya kibabe, wewe unazipokea vipi?
Rekodi hiyo si tushapita zamani. Hao wanaongea maneno ya kujifurahisha. Unajua mtoto akishapata hela basi lazima afurahi kwa sababu hajawahi kupata hela kubwa. Kwa hiyo hao wanaongea tayari, si tulishapita huko.
Nyinyi?
Tumeshapita. Na mimi nakwambia hivi, wamekutana na Mazembe ambao ishakufa, yani sasa wamepiga bomu mochwali.
Mbona amefungwa US Monastir, kafungwa Club Africain. Uone kwamba hizi timu zote
Huko uozo mtupu, hao wote wabovu. Kwani si tulikuwa wote klabu bingwa, kilichowafanya kule watoke nini? Kule wamekimbia moto babu.
tarehe 10 wamekimbia moto kule.
Moto kule unapelekwa pumzi ya moto mpaka mwenyewe unachanganyikiwa.
Wanasema kwamba ile safari ya klabu bingwa Simba alikutana na mteremko, alafu Yanga alikutana na hivi.
Yeah. Sasa hiyo miaka yote hiyo. Subiri sawa. Yo, kama unasema ndio hivyo.
Sio mimi, sio mimi.
Nani?
Sio mimi.
Hao mashabiki wanaosema kwamba Simba safari wamepata mchekea. Sisi tushakutana na Al Ahly, hao wote tumewakalisha hapa taifa. Nao ni tulikuwa sisi wabovu au wao walikuwa wabovu? Hao wanaongea maneno ya kujifurahisha babu, achana nao. Yaani hao wamepiga bomu mochwali.
Bomu limepigwa mtu siku 7 hajavuta pumzi.
Mochwali. Sasa kumbe nini?
Sasa mi nataka kusikia kutoka kwako.
Ndio.
Wewe unadhani Yanga hii ambayo tunaiona ya Nabi inaweza ikaleta kombe hapa Tanzania la shirikisho?
Ya, kwa hii Yanga Nabi. Hapana.
Labda wajipange mwakani. Ila kwa kusema kweli kwa sasa hivi tunadanganyana. Tunadanganyana. Hiyo uwezo hawana.
Unasema na moyo wako unakushuhudia au?
Yaani moyo uko mweupe, natamka roho toka moyoni kwamba Yanga kusema kunileta kombe hapa, mimi nahamia Yanga.
Bwana, huyu anaahidi mbele zenu. Rudia tena.
Nasema hivi, Yanga ikileta kombe safari hapa, mimi nahamia Yanga.
Ndio Saidi huyu si unamfahamu?
Namjua, namfahamu.
Hii ahadi anaiweka hapa.
Wewe hadi anaiweka, mwacheni aiweke hadi.
Bwana, brother hapa shabiki wa Simba alialia. Nikumbushe jina, umesema unaitwa?
Mimi naitwa Ali.
Ali Njengito anakuambia kama Yanga akileta kombe la shirikisho hapa Tanzania safari hii
safari hii, lakini mimi nahamia Yanga.
Unakuwa Yanga
nakuwa Yanga damu.
Bwana, mimi nataka niende kuzipitia kurasa za magazeti hapa namna ambavyo zimeandikwa. Gazeti la Mwanasport linaendelea kuandika nyuma hivi hapa, vyuma hivi hapa, wapinzani wa Simba hadharani, rekodi za ibeba kwa Mkapa. Vyuma hivi hapa, wapinzani wa Simba hadharani, rekodi za ibeba kwa Mkapa. Bwana, wapinzani wa Simba ambao wanaweza kukutana nao Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns na Wydad Casablanca. Nataka nisikie neno lolote kutoka kwako. Hawa wapinzani kujaribu kuwatazama na namna ambavyo Simba yupo msimu huu, unadhani hao wababe wa Simba, Simba anaweza kafurukuta kaenda nusu finali?
Kwa Simba hii ya Chama?
Hii hapa hii.
Hii ya Chama.
Huyu hapa huyu Chama.
Tunapita. Simba hii ya Chama? Labda uwepo uchawi.
Simba wanakuambia msimu huu unga unga sana.
Hamna, Simba wewe ni timu kubwa. Simba ndo timu kubwa.
Robert
Makombe haya. Haya hao ndo hao, yani hao ndo ya kwao. Hao wote kwa Mkapa hapa hawatoki hao.
Hawatoki mtu hao.
Wote hao.
Huyu hapa huyu Esperance, Wydad huyu hapa, Mamelodi huyu hapa.
Kwa Chama huyu.
Kwa Chama huyu. Robertino nasikia mcheketo sana.
Wewe huyo Chama achana naye. Huyo Chama achana naye.
Robertino na Chama nani balaa?
Chama.
Unasema?
Ukiumwa malaria ukisema Chama mara tatu. Chapona.
Chama, Chama, Chama.
Malaria Kwisha habari yake.
Malaria kwisha. Kichwa.
Kichwa kwisha habari yake.
Tumbo.
Yaani unakuwa uko safi. Wewe una dhambi.
Una dhambi.
Ukimsema Chama mara tatu, dhambi unafutiwa.
Chama, Chama, Dhambi zote kwisha.
Chama, Chama, dhambi una. Nafunga pale.
Bwana, brother unaitwa nani?
Naitwa Juma Shebu.
Juma Shebu. Bwana, Simba alianza vibaya sana hatua ya makundi. Nini ambacho kinakupa jeuri ya kusema kwamba Simba msimu huu anaweza kawatoa wapinzani wake Raja Casablanca au no, ni Wydad Casablanca, Esperance de Tunis au Mamelodi Sundowns? Ile hali hizi timu zipo kwenye ubora wa hali ya juu sana.
Simba haijaanza vibaya, sema Simba ndio uanzaji wao. Lakini kwa hali ipangiwa, mimi naamini tunatoboa hapo.
Mnaenda.
Tunaenda vizuri tu hapo.
Bwana sawa, mimi naendelea kuzipitia kurasa za magazeti na hapa nalishika gazeti la Champion ambalo limeandika Kizumbi ataja sababu tatu za kusinya Yanga. Kizumbi ataja sababu tatu za kusaini Yanga. Bwana Kizumbi unamfahamu?
Bwana mimi Kizumbi sifahamu. Ni ila hapo nachokuomba. Naomba aje mtu wa Yanga. Atakuwa anafahamu Kizumbi.
Mtu wa Brother njoo, njoo. Hauko Yanga. Hebu njoo hapa bwana, njoo hapa bwana. Brother.
Naam, naam.
Kizumbi si unamfahamu?
Kizumbi namfahamu. Namfahamu vizuri.
Kizumbi unamfahamu?
Namfahamu vizuri.
Bwana ametaja sababu tatu za kutua Yanga.
Ndio.
Wewe unaona huyu mtu alikuwa anastahili kuja Yanga?
Alikuwa anastahili kwa sababu gani? Viongozi wana
Kwa sababu nani Kisinda yule anaonekana hamna kitu.
Sio kwa sababu Kisinda hamna kitu.
Au
Yaani unapofikia stage ya kwenda juu, hata wewe hivi sasa unaposema shati lako ili hapa ili alifai, unachukua shati lingine, unaweza ukachukua shati lingine zaidi ya hili.
Ndio.
Likazidi zaidi ya hilo.
Oh, nyinyi mnachotaka kukifanya
ni kusogea mbele kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Sio kwamba Kisinda hafai, hapana, wanaongeza mtu zaidi ya huyo.
Sasa si Mtukutu yuko pale?
Mtukutu ni nani?
Si Bernard Morrison?
Yule sio Mtukutu, yule mchezaji.
Sio Mtukutu.
Sio Mtukutu, ni mchezaji.
Ama hajaonekana muda mrefu sasa.
Hajaonekana muda mrefu, sababu zinajulikana. Kwa hiyo viongozi wanajua, na sasa hivi mwenyewe umeona hapo Bernard Morrison anafanyaje hapo?
Sijamuona yuko hapa.
Hujaiona Bernard Morrison? Kuna gazeti limeandika.
Nitafika pale, nitafika pale, nitafika pale.
Limeandika hapo. Kwa sababu Yanga ni klabu kubwa. Mchezaji unapoleta matatizo unaadhibiwa. Mchezaji unapokuwa katika square unakaa sawa. Kwa hiyo Yanga walipofika stage wanatafuta mtu mwingine, wanakaa katika stage.
Sawa, mimi naendelea kusoma gazeti la Champion ambalo limeandika Mgunda aachiwa msala wa Yanga. Mgunda. Mgunda. Kumbe Yanga ni msala. Kumbe Yanga ni msala. Nataka niongee na shabiki wa Simba. Nataka nizo au brother hapa ni shabiki wa mnyama.
No.
Nataka nizungumze shabiki wa Simba. Bwana, kumbe Yanga ni msala eh?
Yanga hamna lolote.
Hii hapa inasema, hii hapa hii. Mgunda aachiwa msala wa Yanga.
Yaani Yanga kwa kujisifu unaweza ukalia ukasema nimefungwa, kwa sababu ina sifa. Mchezo inaocheza mdomoni, sio uwanjani.
Sio?
Sio uwanjani.
Tarehe 16.
Ndio.
Kwa Mkapa.
Ndio.
Lupaso.
Ndio.
Mnyama.
Ndio.
Dhidi ya Young Africans.
Mnyama namfunga Yanga 3-0 na kuahidi.
Umesema?
Mnyama namfunga Yanga 3-0 na kuahidi.
Umesikia hiyo?
Hii mimi nimemsikia, najua maneno ya kujifurahisha.
Jamaa anasema maneno ya kujifurahisha.
Ndio ninavyokuambia Yanga wanajigamba mdomoni lakini sio uwanjani.
Tarehe 15 ya mwezi wa 4 mimi nitakuja hapa.
Sawa.
Siku moja kabla ya mechi.
Sawa.
Tarehe 17 baada ya mechi mimi nitakuja hapa.
Sawa.
Bwana, mimi naendelea kupitia magazeti hapa, naachana na gazeti la Champion, naenda kumalizia gazeti la Mwanasport ambalo limeandika Mgunda hao EF hawatoki. Mgunda hao EF hawatoki. Simba anakutana na EF kwenye hatua ya robo finali ya kombe la Azam, lakini pia wana mechi ile ya kwenye ligi. Namtaka shabiki wa Simba. Brother, nadhani wewe ni shabiki wa Simba eh?
Mimi ni shabiki wa mnyama kama kawaida wa kulialia.
EF namfahamu?
Nani?
EF.
EF. EF namfahamu.
Brother, ukitaja EF nini ambacho kinakuja kichwani?
EF ni klabu kubwa ambayo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Afrika.
Tukitaja EF kitu gani kinakuja kichwani?
Kitu kile kinakuja kichwani ni kwamba EF sisi walitufunga kwa kwao, lakini tukaja kuwafunga hapa nyumbani. Kwa hiyo na Simba nao wanapokwenda kule, mpaka yeye Mgunda asema Mgunda aliposema anawakabiliana na UF, maana yake anawajua. Na kuwajua kwao maana yake wataweza kuwaadhibu. Kwa hiyo wakae waende kwa tahadhari, sio wanakwenda tu kwa sababu wao klabu kubwa. Hapana, wacheze mpira.
Brother naamini kwa sababu EF alimfunga Yanga pale kwao, hata mnyama hata anaenda kufa.
mnyama Hilo kwenye mpira inawezekana, kwa sababu Kwenye mpira inawezekana kama ukienda vibaya, lakini kama utaamua kujipanga
mnyama inawezekana anaenda kufa. kwa mechi namna ambazo zinakwenda kwenda, unaona mnyama anaenda vibaya, anaenda vizuri.
Mnyama mbona anakwenda vizuri tu.
Kwa hiyo kule anakwenda vizuri tu. Tuamini nini ambacho kinatokea kule?
Yani EF yeye ajipange kuja na kikapu kabisa cha kupokea magoli.
Anaenda kufa.
Simba kwenye ligi tuseme bado kidogo ni kupambana tu, lakini uwezo wa kupata ubingwa kwa ukweli kwa mwaka huu itakuwa ni vigumu kutokana na jinsi ya wenzetu walipojipanga. Sisi tutaweza nyuma kidogo, lakini tutajipanga kwa ajili ya mwakani.
Brother, huyu ni shabiki wa Simba mwenzako.
Ndio.
Na anakiri msimu huu msimu huu ambao tunazungumza mimi na wewe.
kwamba Ndio.
Brother, ni ngumu.
Ngumu kwa kufanyaje?
Ngumu ubingwa.
Ubingwa. Hilo linawezekana. Linawezekana. Ila mimi na imani kabisa kama watapambana vizuri tunaweza kuchukua sisi ubingwa.
Mnaweza mkachukua ubingwa.
Ndio.
Gap la point mpaka sasa ni alama 8. Hii jeuri kiburi unaitoa wapi brother?
Wewe ni mechi bado ngapi?
Mechi bado nyingi zaidi ya 5.
Sasa hiyo mechi na hiyo alama 8 si pointi mechi tatu tu tayari ushampiga chini huko.
Sasa una uhakika Yanga anapoteza hizo mechi tatu?
Nani? Yanga? Kwa nini asipoteze? Kama alipigwa na EF ambaye watu hawakuzania, kaibuka tu from nowhere akapigwa Yanga chali. Kwa hiyo unategemea nini? Kuna wengine wanaweza kumpiga vile vile kama kawaida.
Tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio.
Wanaume watasimama pale kwa Mkapa kushuhudia dakika 90 dada Yanga African dhidi ya Simba.
Ndio.
Hii mechi kwako wewe kila ukilala. Kuna kipindi mimi nilikuwa pale mtaani tunapopiga ball.
ndio Ndio.
Tukielekea kwenye mechi kila nikilala kama nakuta kichwa kieleweki. Wewe hii mechi kila ukilala unaiona vipi?
Mechi kila kilala.
Kuelekea tarehe 16.
Yaani Yanga anakufa, si wanamjua Robertinho. Aliwaweka hapa mbili kavu, wanamjua Robertinho. Oh, ulize Yanga Robertinho unamjua? Yaani yule mzee wa kuchechemea, hamwachi mtu salama.
Mwachi mtu salama.
Sasa kumbe nini? Wanamjua wewe. Waulize kwanza Robertinho unamjua?
Brother.
Waulize kwanza. Waulize, muulize yule mshabiki anamjua Robertinho.
Robertinho Oliveira. Robertinho, brother. Mzee wangu shikamoo.
Marhaba, vipi hali bwana?
Salama bwana, habari ya majukumu?
Nzuri, tunashukuru.
Natumwa hapa nikuulize, Robertinho unamjua?
Namfahamu.
Robertinho unamfahamu?
Lakini wanatembelea historia bila kujua mambo yanabadilika.
Wanatembelea historia.
Kwa kuona kwa tumefungwa na Vipers goli 2-0 kwenye friend match. Tuliwaalika wale mabwana wakatufunga 2-0, lakini sio kigezo cha kusafiria hivyo.
Waje kwa tahadhari, na Yanga ni timu kubwa na imebadilika kiasi kikubwa.
Kwa hiyo yawezekana tarehe 16 mkamchabanga kabisa.
Hilo tena ubingwa tunatangazia kwao. Bila kumfunga Simba ubingwa wa Yanga hautokuwa unanoga.
Taarifa mimi nimetaka kuzimia hapa ndugu yangu, labda wewe ndo unipe ahueni, nimetaka kusikia.
Kwamba
Ananiambia ubingwa wa Yanga uko mikononi mwa Simba na anaenda kuchukua
yani aje kuchukua ubingwa kwa kunipiga mimi.
ubingwa, anatangazia kwako.
Ah, hiyo asahau. Anaongea maneno ya kujifurahisha. Huyo ananijua mimi, ananijua huyo. Wewe muulize Robertinho. Si amekujibu anamjua. Basi tukutane kwa Mkapa hapo. Watatembelea vidole hao.
Young Africans amefuzu hatua ya robo finali kwenye CAF Confederation, kombe la shirikisho Afrika, na timu ambazo anaweza akakutana nayo yupo Rivers United ambaye alishacheza naye, yupo Pyramids ambaye amecheza naye hivi karibuni, yuko USM Alger ambaye amecheza naye hivi karibuni.
Ndio. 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 Ndio.
Mechi ya USM Alger, mechi ya mkondo wa kwanza kule Algeria, Young Africans alikubali kichapo cha goli 4-0.
Ndio.
Hapa nyumbani Young Africans alishinda goli 2-1, magoli ya Deus Kaseke na Heritier Makambo.
Ndio.
Rivers United nadhani msimu mmoja nyuma Young Africans alipasuka nje ndani.
Ndio.
Pyramids 2018 alipasuka nje ndani.
Ndio.
Hao wapinzani watatu ukiwatazama, unadhani Young Africans ana nafasi ya kufuzu kwenda hatua ya nusu finali?
Ndio. Sasa ukisikia Yanga wanaenda kukutana na changamoto kwamba angalau ambao wanaweza akasema sasa tunakutana angalau na timu, ndio hizo timu ambazo unazitaja sasa. Huku nyuma wamekutana na Wapemba wa Zanzibar.
USM Alger, Rivers United, Pyramids. USM Alger, Rivers United na Pyramids.
Hao wote hao changamoto kwao.
Changamoto kwao.
Ndio, ndio.
Kama Yanga atafuzu kwenda nusu finali akamtoa mbabe mmoja kati yao, ile iwe Pyramids au wengine wawili, wewe unaweza ukasema nini hii?
Yeah. Watakuwa wamecheza mpira mzuri, lakini sasa hivi kwa kuchukua ndoo, yani wasahau.
Toi ahadi ya kwenda Yanga. Ndo
Hawasahau.
mwaka huu unaambiwa Yanga mpaka finali.
Hayo maneno ya kujifurahisha Yanga mpaka fainali, hayo maneno yao. Kuna kipindi hapa bwana nani Elisi aliwaambia wana Yanga, bwana wasipoleta ubingwa mimi niulizeni mimi.
Ile Yanga ya kina Michael Sarpong,
Walimuuliza. Ndio maana yake aliwaambia kwamba bwana wasipoleta ubingwa niulizeni. Sasa waulizo.
goal machine.
Sasa kumbe nini? Hawa bwana porojo.
Si mlikuwa mnamtaka nyinyi yule.
Bwana Yesu mtoto siku zake.
Zidiwa kete kwa Michael Sarpong nyinyi.
Sasa Michael Sampango wa nini sasa sisi? Hao bwana hao zao ndio kulala na nani na watoto kazi yao kulala na nepi. Wanalala na hela wapi? Wakubwa ndio sisi.
Wakubwa ndo mnyama.
Kwenye pesa. Mnyama alialia baba.
Bwana mnyama. Hizi taarifa unazisikiaje hizi za mnyama?
Hayo ni maneno
Ila mnyama anatisha kweli. Au tunasemaje?
wa kawaida, atawatisha wengine, sio kwa Yanga.
Mnyama anatisha. Kaja Horoya hapa. Kaja Horoya hapa.
Oloya amejifia yule.
Yeah.
Pia wewe timu gani utaifunga goli 7 kwenye klabu bingwa?
Oroba. Mimi nataka tupige kura hapa. Sasa hivi akicheza Mazembe na Horoya nani anapigwa?
Mazembe anapigwa.
Anapigwa Oloya, anapigwa Oloya. Oloya.
Sasa
Mazembe anapigwa.
akicheza Mazembe na Horoya nani anapigwa?
Mazembe anapigwa. Mazembe anapigwa.
Mazembe?
Anapigwa. Kwa sababu sasa hivi pale hamna mtu.
Wapi?
Mazembe hakuna wachezaji sasa hivi.
Wewe akicheza Horoya na Mazembe?
Oroya anashinda.
Wewe unashabiki wa timu gani?
Mi Yanga African.
Wewe ni Yanga.
Yeah.
Ila Mazembe kajifia.
Kajifia matu tumelipiza kizazi. Maana ashatupiga tatu kaja kupiga yeye. Maana tumelipiza kizazi kwao. Kwa hiyo tumempiga hapa, tumempiga tatu, kule kaenda kupiga kimoja. Kule tuchai kwenda kwao akatupiga tatu, hapa tukaja kupiga kimoja. Kwa hiyo tumelipiza kisasi.
Wewe nani kapigwa bao moja kati ya Simba na Yanga kwa Horoya na TP Mazembe?
Simba na jambo Simba. Simba ni kelele nyingi tu. Oya oya nyingi basi hamna timu mle.
Bro, kama ikipigwa mechi hapa Horoya na TP Mazembe nani anapigwa?
Hiyo mechi ni iko 50-50 kati ya iko 50-50 kwa sababu Oloya walivyo na Mazembe wanafanana
50-50. Wale wale tu.
wale wale.
Tia maji, tia maji.
Yani kama unavyoona Simba na Oloya si na Mazembe ndo hao hao.
Na Yanga hao.
Yanga sio level yao sasa hivi. Ndio maana mtu unamkuta mtu anakuzidi wewe kwenye ligi pointi 8, mechi bado 5, bado unapiga kelele tu. Unaenda kumchukua kocha eti kwa sababu kamfunga Yanga kwenye friendly match. Sasa una timu.
Kumbe Robertinho alichukuliwa kwa sababu kamfunga Yanga kwenye friend match.
Ndio maana yake kwa sababu kama angekuwepo wao, wewe jifikie mchezaji pale wabaki nani? Mchezaji Chama na Onyango, umemaliza biashara. Chama akiumia basi biashara imekwisha.
Hayuko Henok pale.
Hawana timu.
Nani?
Kwa Inonga, Varane.
Sasa Varane anafanya nini?
Wewe unaona?
Hasa angalia Mayele alichomfanyia Varane. Kamfanya mara ngapi? Mara ngapi kaingia? Sasa kaingia ule mtoto ule pale. Umemwona ule mtoto? Huyu hapa.
Yuko wapi?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda.
Sasa anakwenda kusimama na Mayele pale. Hiyo tarehe unaosema wewe, hao watakimbizana.
Yule jamaa yule namuona pale, huyu hapa huyu hapa.
Nani huyu?
Huyu hapa.
Nani huyu?
Shida nyingine hii, huyu hapa huyu.
Huyu Jesse Moloko.
No, huyu wa kwanza huyu. Joyce, shida nyingine hii.
Joyce Lomalisa. Hiyo Lomalisa usiongee. Kwa sababu kama ingekuwepo mimi nilikuwa nataka kusema kitu moja kisports.
Ndio.
Ni kwamba Tanzania kama wanatusikia viongozi wa TFF kwamba waangalie wachezaji kama hawa ndio wakubadilisha uraia.
Akina Mutambala.
Akina Lomalisa. Hawa ndio wakubadilisha uraia kwa sababu fullback kama yule pale unampata kwenye national team kama tulivyocheza siku ile pale. Ujue ile timu tulikuwa tunashinda ile game.
Ile game ya Uganda tunakufa moja kwa Mkapa.
Ile tulikuwa tunashinda. Kwa sababu anapoumia Shabalala mbadala pale alikopo hakuna. Hata watu kama hawa ndio wakubadilisha nini uraia ili wacheze Tanzania. Lakini watu wanakaa wanaangalia wachezaji wazuri wanawaacha. Hawa ndio wachezaji wa kubadilisha uraia.
Hata waliobadilishiwa wazuri tu.
Kina nani sasa waliobadilishiwa? Walibadilishiwa kina nani?
Waliobadilishiwa? Hawapo.
Baada ya kuondoka Shabalala akacheza nani?
Hamna.
Sasa ndio maana tukakwambia hawa watu sisi kwa sports wenzetu jinsi walivyo. Wakimwona mchezaji mzuri wanachukua uraia wake wanaoingiza pale. Kwa hiyo ndio kutusaidia kwenye nini? Kwenye mashindano makubwa ya timu ya taifa. Sasa wewe unaenda kumchukua mtu kama Kibu unambadilisha uraia kijinga ujinga, afu mchezaji mwenyewe ndio kama vile.
Bwana, kuna brother amekuja hapa, mimi nataka tupige naye stories zilizoandikwa kwenye magazeti hapa. Brother, mambo vipi? Bwana, wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Wewe ni mnyama. Bwana, unaitwa nani?
Tata David Francis Simon.
Bwana Devi, mnyama unamuona wapi kwenye klabu bingwa msimu hapa alipofikia? Huko mbele unamuona wapi?
Mnyama kama mnyama mimi namuona anapita tu. Yaani yoyote tunakutana naye mbele hapo sisi tunaruka naye.
Naruka naye.
Ya, yaani yoyote yule.
Bwana Mwananchi naye kaingia hatua ya makundi. Mwananchi huoni kwamba anaweza akafika mbali zaidi?
Mwananchi namuona anafika mbali kwa sababu hata kule kwenye makundi yao wenyewe. Ndio maana kule kunaitwa kwa watoto. Yaani angekuwa mtoto.
Waliofeli.
Yeah, watu waliofeli.
Waliofeli.
Ndio wanacheza kule kwa watoto, ila sisi mikulungwa kama kawaida tunacheza huku kwa wakubwa.
Wakulungwa mnachapa mtu 7.
Ya, kwa kulungwa Simba kama kawaida yetu, mtu akijua anajigongwa tu.
Bwana hongera sana. Bwana, timu mnayo.
Ya, kama kawaida.
Timu mnayo brother. Mimi mwenyewe nimesalenda. Timu mnayo.
Kweli Simba nguvu moja.
Timu mnayo. Timu mnayo.
Ya, tunayo Simba.
Timu mnayo.
Timu tunayo ya nguvu.
Bwana, mimi nataka tumalizie hapa. Nataka tumalize hapa. Kwa namna unavyoiona ligi yetu, unaipa nafasi gani timu kutoa ubingwa msimu huu?
Kuna wakati, kwani kuna wakati hata sisi wenyewe mashabiki tunaenda mbele na kurudi nyuma, tukubali tu matokeo kwamba Yanga kashakuwa bingwa.
Yanga bingwa.
Upande wangu mimi Yanga nakubali kashakuwa bingwa.
Brother, unaisikia hiyo eh?
Anasema kwamba
Hii ndo kwa Yanga tu, itukubali tu.
ndoa
Tujipange kwa msimu unaokuja.
inawezekana kweli anaweza akachukua, ila ndo anabidi akaze. Akizubaa tu nyama kama kaibuka kachukua ndoo.
Bwana, kuna gazeti moja pale mimi nimemwona Faisali. Ngoja niangalie ilikuwa ni gazeti. Alafu nirudi hapa. Kuna gazeti hapa nimemwona Faisali hapa. Huyu hapa huyu. Feitoto aibua taharuki Yanga. Feitoto aibua taharuki Yanga. Bwana, hivi nyie Simba mnamtaka Feitoto eh?
Nani kasema kwamba Simba wanamtaka Feitoto au maneno ya vijiweni?
Si kama hivi kwenye vijio vyetu vya kahawa.
Si ndio maana nakwambia hayo maneno ya kijiweni. Umesha kumsikia kiongozi wote wa Simba anasema Feitoto?
Kwani nyinyi hamtaki Feitoto? Nyinyi hamtaki Feitoto?
Feitoto mchezaji mzuri.
Kama kiwaletea
Akija pale kama kawaida anaweza akasaidia akatuongezea nguvu tukapambana mbele.
ile miwa ile ikawa.
Ikawa tunatafuna kama kawaida. Bwana, si unajua.
Kwa hiyo
Wewe hakuna mtu ambaye hataki kizuri. Kila mtu anataka kizuri.
kwa Feli ni mzuri.
Fei ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kumfikia Chama. Chama ile mashine nyingine baba. Yaani ile Chama ile, yaani ile Chama achana naye. Yaani ile mwanangu ni hatari. Hakuna yule, mimi namfananisha na Iniesta.
Kama Mayele hivi. Kama Mayele hivi.
Mayele kuna mchezaji mule. Mayele anavizia vizia. Anasubiri kuvizia vizia afunge. Mayele mchezaji.
Kwa mna mchezaji pale.
Wewe yule sio mchezaji bwana. Wewe kumuona yule mchezaji wetu yule anaitwa nani? Makele. Umemwona yule alipomchambua golikipa yule?
Otto.
Yule ndio forward inatakiwa.
Moja ile juzi kwenye mechi ya Raja Casablanca. Kamuona ikapandishwa hivi.
Sasa muulize hivi wewe kwa akili yako mashindano makubwa kama yale, huyo Mayele ana magoli mangapi?
Ana Magoli matatu mpaka sasa hivi.
Haya, na huyo nani huyu Baleke.
Matatu.
Asa wewe huyu nani kaja muda mrefu. Kwa nini asivunje rekodi? Kusema kwamba mimi sasa ndo Tanzania wani. Kwa nini asifanye hivyo? Yaani huyo mchezaji wa kawaida.
Mimi?
Huyo Baleke kaja juzi tu lakini tayari huyo hapo huyo anafanya vitu mpaka mwenyewe unaona raha yani. Yaani mwendo wa wali nazi Simba, ndizi nyama. Sema nini? Mimi namshauri bwana Mo.
Oya. Jamaa je, njoo brother, njoo brother, njoo. Brother njoo brother, njoo. Njoo brother.
Mo namshauri yule kocha asimuondoe ila apige baadhi ya wachezaji panga. Maana kuna wengine mule mizigo. Ila yule kocha ni bonge la kocha, mimi nimemuelewa.
Kama nani panga alipigwa? Panga alipigwa kwa nani?
Kuna wachezaji kibao kama wale kina Sawadogo, kama unavyomuona Erasto Nyoni, kama unavyomuona yule nani yule beki wetu yule wale wote inatakiwa kupiga panga.
Brother usiondoke brother, njoo. Brother mimi hapo unavyoniona hivi nitaka kuzimia. Labda uje unitetee wewe. Nimesikia taarifa hapa Mayele sio mchezaji.
Mayele?
Sio mchezaji.
Hivi haoni anachokifanya uwanjani Mayele?
Anavizia.
Hamna.
Au sio mimi, Mayele anafanyaje?
Mayele bwana sio forward. We Baleke kaja juzi hapa. Anafanya vitu, alafu huyo subiri nakuja. Huyo Mayele amekuja kushindwa mwaka juzi mwaka jana na mchezaji wetu George Mpole. Kamwacha. Yeye alitangulia lakini kaja kamwacha. Haya safari hii sasa.
Safari hii anayeongoza kwenye magoli ni nani?
Mechi ya jana Young Africans alipata ushindi wa goli 1-0 mbele ya TP Mazembe. Taarifa nilizosikia kwenye hichi kijiwe, TP Mazembe bwana ni hivi. Kitonga.
Kitonga, lakini sisi tulikuwa tunataka pointi 3.
Kamera ile pale, kamera ile pale.
Sio mpaka sasa muulize kinara wa kundi ni nani? Mwambie
Kinara wa kundi ni Yanga, lakini sasa kama unavyokuambia zile timu, yani Yanga akajipigia, yani sasa amepiga bomu mochwali.
Kapiga bomu.
Sasa wewe leo hii mimi nakuuliza, umweke Oloya na Mazembe, wewe unampa nani?
Wewe umewahi pata matokeo uwanja wa Mazembe? Umewahi pata
Oloya na Mazembe, wewe unampa nani?
Oloya?
Yanga mwanzo kasema anampa Oloya, wewe unasemaje?
Oloya na Mazembe? Mimi nampa Mazembe.
Wewe unampa nani?
Mazembe anampiga.
Unampa Mazembe wapi? Timu ile ishajifia, yani mule ni sawa sawa umepiga bomu mochwali babu.
Sawa.
Mazembe mbovu.
Mazembe
Mazembe mbovu sana wa kawaida.
kama Horoya tu.
Ya kama mwenyewe anaona hivyo kama Yola, kwa sababu Mazembe kama Mazembe. Mazembe miaka nyuma imebaki story kwa sasa hivi. Yaani ingekuwa kama anacheza mpira sidhani kama Yanga.
Ile ya kina Mbwana ile.
Ya sidhani, yani sidhani kama wangetoboa. Sema tu kwa vile Mazembe ishaisha tayari.
Ushabiki kwa sababu amecheza Yanga.
Yaani ukiacha ushabiki kwamba kiukweli yani Simba kiukweli Mazembe kashaisha tofauti na sasa hivi. Yaani ushabiki twende mbele turudi nyuma. Mazembe ile sio Mazembe ile tunaijua sisi.
Ila hata twende mbele turudi nyuma.
Na kurudi nyuma. Mazembe sio ile.
Ile Yanga ile sio sasa hivi.
Hata Yanga yenyewe imebadilika, lakini sio kwamba Yanga mfunga Mazembe kwa ubora wake. Sio kweli, tunadanganyana.
Hata yule Mazembe hawezi kumfunga Yanga kwenye ubora wake.
Hawezi.
Yanga yuko bora. Yuko bora.
Yanga yupo bora, zikakutana timu yenyewe tayari ishakuwa dhaifu. Timu ishakuwa dhaifu Mazembe, sasa utakuwaje bora?
Kwa kumbe
Utakuwaje mjinga?
Yanga kashinda kwa sababu Mazembe ni dhaifu.
Dhaifu.
Aha, kashinda Mazembe ni dhaifu. Mwarabu kaja kufa hapa ni dhaifu.
Kwa sababu mchezaji wa Yanga ambao wao wamemuona hafai ndio mchezaji tegemezi kwa Mazembe. Yanga wamemwacha mchezaji Mukoko tu Nombe. Mazembe ndio mchezaji ambao wanamtegemea kufunga. Huoni ni mbovu?
Kwamba Yanga walimwacha Mkoko kwa ubovu.
Mchezaji aliyoachwa na Yanga.
Mbovu.
Mkoko aliachwa Kumbuka Yanga asili ya maji.
Kweli. Yaani kwa kifupi tu yani kwa kifupi Yanga kama Yanga ni kweli timu ambayo imesimama. Hata sisi wenyewe Simba wenyewe tunaenda mbele, turudi nyuma, tujiangalie tarehe 16. Tukiingia kichwa kichwa tunaweza kuwapoteza. Cha msingi hapo kwa shauri tu wachezaji wetu, yani kabla ya mechi watu sisi tunaumia kwa ajili yao.
Ile Yanga na mnyama, ile mnyama huwa anapasuka hata akiwa kwenye ubora. Mi nilimshuhudia yule mnyama ambaye alikuwa ameshiba, ambaye alimpiga. Ngoja, njoo. Mnyama yule ambaye alimpiga isi vita kwake, yule wa Luis Miquissone, namkumbuka.
Mimi namkumbuka vizuri.
Namkumbuka vizuri eh? Eli Mareke alienda alitoa sare, namkumbuka vizuri.
Namkumbuka hasa, ngoja nikueleze.
Ngoja, sijamaliza. Alienda Al Ahly alishinda goli 1-0, yule Al Ahly kwenye ubora wake, unamkumbuka?
Nakumbuka.
Ni Simba ambayo uwezo wake ulikuwa sio wa kujadili. Kaizer Chiefs alikufa hapa goli 3, nakumbuka.
Hilo halina ubishi.
Alienda kukutana na Young Africans wa Zawadi Mauya, unakumbuka kilichotokea?
Ndio. Hilo unaloongea ni kweli.
Haya.
Kwa sababu gani?
Kwa kumbukumbu zako za haraka haraka, mara ya mwisho Simba anamfunga lini Yanga kwenye ligi?
Kama miaka mitatu iliyopita.
Sio miaka, ni misimu.
Misimu mitatu.
Misimu mitatu ambayo sawa na miaka mingapi? Misimu mitatu.
Misimu mitatu. Kwa hiyo Yanga na Simba hazipimani kwa uwezo wa timu. Mpira Simba na Yanga.
Una vitu ndani yake. Hata uwe una timu ya
Kwa vile vitu kwa hivi karibuni Yanga amekuzidi.
hiyo ndio alilonizidi, sio ubora wa timu. Kazidi nje ya uwanja, sio ubora wa timu.
Nje?
Nje ya uwanja.
Kumbe kuna vitu vya nje ya uwanja.
Kwenye mpira wa Simba na Yanga vipo sana.
Vile ambavyo vilifanyika South Africa kwenye mechi
Hakuna South,
na Orlando.
hakuna vitu kama hivyo.
Brother.
Blaza. Kuna vitu vilivyofanyika Yanga kuingia nje geti, kukosa kwenye geti la uwanja wakaingilia uwani, ndio walivyofanya wakamfunga Simba.
Ndio vile. Sio vile vya kulipua moto katikati ya uwanja.
Waingie kwenye geti. Yaani tarehe 16 waingie kwenye geti.
Hivyo hivyo tu.
Kwa tarehe 16, ni tarehe 16 waingie kwenye geti.
Mimi tarehe 15 nitakuwepo.
Waingie kwenye geti. Waingie kwenye geti. Sio unajua mpira? Waingie kwenye geti, tuwanyoshe.
Wapitie geti la
Wapitie geti la kawaida. Wakipitia uwani watatufunga, lakini wakipitia kwenye geti tutawafunga.
mechi unaiona wapi? Hii mechi unaiona vipi?
Mechi tunawafunga.
Anakufa.
Anakufa Yanga.
Bwana tumalize, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Nasibu.
Bila shaka ni shabiki wa Yanga.
Mimi mshabiki wa mnyama. Mimi sio Yanga, mimi mnyama, ila mpira najua kuuelezea. Unaelewa Mimi sio ongei kishabiki.
Wewe ni shabiki wa mnyama. Wewe ni shabiki wa mnyama.
Mimi mshabiki wa mnyama.
Na mnyama unamwona nusu finali msimu huu.
Game ni ngumu. Kutokana na timu yetu ilivyo, game ni ngumu.
Game ni ngumu.
Game mpira ni mguu, utakuwa ngumu kwa sababu subiri Mungu mwenyewe.
Subiri kudra. Lakini kuna wakati ambao wanasema mbinu zinaweza kuzidi ubora. Mbinu huwa zinazidi.
Mbinu bwana, mbinu haiwezi kuzidi ubora. Quality kule tulikofikia sasa hivi kutapimwa quality ya wachezaji, sio ubora wa mbinu ya mchezaji ya kocha. Umesikia? Kwa hiyo pale quality ya wachezaji ndio itaamua game hii vipi. Simba sasa hivi hatuna quality ya kuendelea kule. Hapa wachezaji tuliokuwa nao wa kutufikisha tulipofika sasa hivi, sio kuendelea kule. Mimi ni mshabiki wa Simba.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Brother, mimi namaliza.
Ndio.
Namaliza, mimi naondoka hapa na tarudi hapa nadhani tarehe 15, siku moja kabla ya mechi, na nitarudi baada ya mechi.
Basi nashukuru. Nashukuru sana. Mimi
Mi naamini matokeo yoyote yatakayotokea yatanifanya mimi nije hapa kwa shangwe.
basi hamna shida, tunakukaribisha hapa ndio Mwenge, Mwenge ndio hii, vijana kama unavyoona wanapambana hapa, lakini hawa bwana ni wapenzi wa mpira, isipokuwa viongozi wetu wa mpira hapa Tanzania ni wababaishaji. Wababaishaji. Inatakiwa sisi timu yetu ya taifa waitengeneze, wasipende sana pesa. Inatakiwa utumia hela upate hela, lakini ukiwa mkono wako unabaili huwezi kupata mpira wa kueleweka. Oh, si umeona wale Morocco kule wanachofanya kombe la dunia. Kwa hiyo sasa na wao
Juzi wametoka kumpiga Brazil kwenye mechi ya kirafiki 2-1.
sasa kumbe nini? Ndio mpira pesa. Yaani wewe ukisema mbaili tunachungulia, wewe unataka kuchuma pasipo kuwekeza, mpira uendi mbele. Tutaishia hapa hapa na mwisho wa siku unawakatisha mashabiki tamaa, watu waenda uwanjani. Mwisho wa siku unakuwa unaangalia mpira, wachezaji tu wanacheza peke yao.
Mashabiki mmevunjika moyo
Yaani umevunjika moyo. Yaani sisi ile mechi na nani tulikuwa na Uganda tulikuwa tushinde, wakuja wanatupiga hapa kweli.
na Uganda.
Watu tumehamasika, tunaenda kule, tunaenda kule.
Vile ulikuwepo, lakini
Aibu ile namna ile.
ulienda uwanjani.
Mimi nilienda ilikuwa taifa hapa. Lakini nimefika kule mwanangu nimeambulia maumivu.
Lakini si utamsupport kwenye mechi zilizobaki?
Yaani hapo ndio washatukatisha tamaa.
Utamsupport kwenye mechi ya Niger.
Ndio hivyo ndugu yangu, atusamee tu, lakini viongozi natakuwa badilike. Waache uroho, yani wapambane mpira wetu wa Tanzania ukue. Moja hapo kama hivyo unavyoona watafanya vizuri Simba na Yanga. Ndio yani ndio ishara tosha, lakini sasa kwenye timu ya taifa yani aibu tupu yani. Natakuwa mpira pesa.
Wekeza
Pesa ndugu yangu, uendi mbele, tabaki yani mpaka kiama kinafika.
mpaka taishia hivi hivi mpaka kiama kinarudi.
Tutaishia tu kusema we. Yani nakwambiaje, mpira ni pesa, bila pesa mambo hayaendi. Sio unachungulia chungulia mkono unaweka nyuma. Inatakiwa mkono pesa mbele. Ndio.
Kama Yanga hivi.
Sasa Yanga nayo unaona kuja unafananisha maandazi hayo rafiki yangu. Wewe unafananisha maandazi na chapati. Wewe acha habari zako.
Kama Yanga hivi, hela kama Yanga tu hivi.
Yanga wana hela gani?
Au kama Lunyasi.
Hamna kitu. Wewe ukiongea huko Msimbazi huko mimi nitakuelewa. Huko ndio kuna mambo miaka yote mwanangu, mwanzo mwisho tunaburuza.
Kama Simba hivi.
Haya mwaka huu mwanangu ameibuka tu from nowhere mwanangu. Mara hii tayari wanatutukana.
Aziz Ki.
Kuna mchezaji mule bana. Mule hamna kitu mule. Wewe anaanzia benchi, mchezaji anaanzia benchi.
Azizi
Wewe muone Chama yule pale yule. Yule kocha wa Simba wakati anaanza kuja. Kocha alikuwa hajamuelewa. Yule alikuwa anatafuta wachezaji. Yeye nikimweka nani na nani wanaelewana. Sasa nashangaa tu juzi hapa ameanza tu ile kumweka Chama nje tayari watu wanaanza, itakuwa uvumilivu.
nani na nani anaelewana na Chama?
Yaani hawa makocha mimi namshauri Mo, yule kocha ni bonge la kocha, isipokuwa achague wachezaji wenye quality. Na hawa viongozi wapigaji wale natakiwa waangalie. La sivyo ndo tutaisha hivi hivi, tunaishia robo robo. Lakini Akitaka
Au tutaingia kumuona mwananchi tutamkuta.
Huyo mwananchi yenyewe si mwaka huu tu kuna timu.
Mwaka jana.
Mwaka jana kafanya nini sasa?
Mimi nazungumzia ligi ya ndani.
Ligi ya ndani sasa wewe kule kuna mabia hela, wewe unakuja kushindana huku milioni 100 sijui na 50. Shindana kule kwenye pesa baba.
Pambana kule.
Mo unakuta akili yake yote yeye analala kule kwenye mashindano ya kimataifa. Kule ndo kuna mpunga. Wewe chukua milioni 100 huku simi narudi na bitatu. Alafu nani mjanja sasa? Leo mbambamba nyingi, tuache mbambamba hapa tucheze mpira. Na Mo mimi namshauri yani apambane, yani timu yake inatakiwa iweke vizuri.
Lakini Mo anakuambia Simba anapata hasara.
Anapata hasara. Inawezekana sasa wewe mtu anakupa hela uchukue wachezaji, unaenda kuchukua wachezaji wa mchongo, unawaleta pale. Si wanapata hasara? Kwa sababu yeye alikuwa anategemea ulete wachezaji ili afike level ya juu. Yeye ndo apate faida. Sasa wewe unaenda kumchukua sawa dogo mtu hajawahi kucheza hata siku moja.
Unawacha kina Yannick Bangala.
Lakini yake ni Kibarakala naye bado wale wale. Bwana mimi nashukuru bwana, mimi nadhani maneno mengi sina, mimi naishi hapa.
Mimi nakushukuru.
Basi siku njema ndugu yangu, nakutakia kazi njema.
Mimi nakushukuru.
Tuko pamoja.
Bwana, mimi ndo namaliza kutoka hapa maeneo ya Mwenge ambako nilikuja kwa Saidi hapa ambapo tulikuwa tunasoma kurasa za mbele za magazeti na nimekutana na wadau mbalimbali wa soka na tumefanya mijadala mbalimbali kwa zile story ambazo zimeandikwa kwenye kurasa mbele za magazeti. Mimi nikushukuru sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni GNTV.